Kuelekea mchezo wetu wa raundi ya awali kombe la shirikisho la CAF dhidi ya Horseed ya Somalia Jumamosi tarehe 11, Azam FC napenda kutoa taarifa kwa mashabiki wote wa klabu yetu na mashabiki wa mpira kwamba tumepewa taarifa rasmi kwamba haturuhusiwi kuwa na mashabiki uwanjani. Kwa hiyo mchezo utachezwa bila mashabiki, na wale ambao wanapenda kufuatilia mpira, mashabiki wetu na mashabiki wa mpira kwa ujumla watafuatilia kupitia Azam TV ambayo itakuwa live kutokea uwanjani. Hayo ni maagizo ya CAF na sisi kazi yetu ni kufuata maelekezo kwa sababu wenye mpira wameshaamua. Wapinzani wetu wanafika leo Alhamis saa 7 mchana na tutacheza mechi zote mbili hapa. Mechi ya kwanza tarehe 11 Azam Complex Chamazi, mechi ya marudiano tarehe 18 Uwanja wa Uhuru hapa hapa Dar es Salaam Tanzania. Mechi zote zitakuwa hazina mashabiki na tunaomba kuwe na utulivu na mashabiki wetu waelewe kwamba haya ni maelekezo ya CAF na hayapo kwa Azam FC peke yake. Vilabu vingi vimekutana na kadhia hii. Zaidi ya hilo ni kwamba timu yetu imeendelea na mazoezi, imefanya mazoezi tangu tumetoka Zambia, na bahati nzuri sasa wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye timu za taifa wamerejea, na jana Jumatano wamefanya mazoezi pamoja na wenzao. Kwa mara ya kwanza tunafanya mazoezi na wachezaji wote wa kikosi chetu tangu tuachane nao wengine wakati sisi tunakwenda Zambia tarehe 23 ya mwezi wa 8, wao walikwenda kuripoti timu za taifa tarehe 24. Kwa hiyo tuliwaacha na kwa sasa tumekuwa pamoja. Imekuwa bahati nzuri kwa sababu wakati tukiondoka hapa tulikuwa bado hatujaanza kufanya mazoezi ya mpira wenyewe. Mazoezi mengi yalikuwa ya kukata mafuta, kupunguza uzito na kujenga mwili, pia yakafuata mazoezi ya kuongeza spidi kwa maelekezo ya benchi la ufundi. Lakini kwa sasa tumeanza mazoezi ya mpira na wote kwa pamoja tupo pamoja, ni jambo la heri kwetu sisi.